Ruto ya kwamba Kidero na hiyo takataka yote walikuwa hapo wanakudanganya. Sisi jamii ya Wajaluo, jamii inaitwa Wajaluo, si jamii unaweza divide. Hata upee kila mtu pesa, hata ufanye nini, jamii ya Wajaluo wataremain na respect yao na watashinda na heshima yao mpaka siku Mwenyezi Mungu atawachukua wote. Wajaluo huwezi omba, Mjaluo ndio mtu, wewe ni ndugu yake, uko Nairobi unafanya kazi mzuri, unamtumia pesa ushago. Na siku moja unampigia simu ama unamfanyia tu madharau, anakuambia bwana, kwani tumeona pesa ngapi? Na wewe ndio unamtumia pesa. Kwani mpaka nakupea example, sio Oyugi PC alikuwa na pesa, si alikufa? Huyo ni Mjaluo. Na waliumbwa hivyo. Anakupea historia ya watu, unaona? Juu mimi siwezi kudanganya, mimi hata kifo serious juzi nimepigiwa simu niende matanga fulani ushago. Nilienda, nilipitia kwetu juzi, watu wakienda hii mkutano ya Migori, ndio nikapitia kuona kwa matanga ya humu. Nilipigiwa simu nikaambiwa Okoth, hey, iko matanga hapo nyumbani, ni matanga serious. Hii matanga ni serious, lazima ukuje utoke Nairobi. Nikauliza, na hiyo siku ndio ule mama, ule bibi, huyu mwanamke alikuja kulaunch mambo ya kupigana nyuma, alikuja Kenya nani? Huyo bibi ya Joe Biden alikuja kulaunch hiyo. Sasa nikauliza hao watu ushago, hiyo matanga ni serious? Eti yeye. Juu mimi tangu nizaliwa matanga serious nishaona Kenya ni kama tatu ama hii. Matanga serious kabisa ambayo nilisikia ilikuwa ni Oginga Odinga. Juu mpaka weather ili change. Nilikuwa mdogo sana, weather ili change. Ama ni uongo? Weather ili change ni kama mvua inataka kufanya nini? Ni kama inataka kunyesha. Matanga ingine serious ilikuwa ya Fidel. Hiyo ni matanga juu kila mtu hakufanya kitu, wanashughulika kwa TV matanga ya matanga ingine serious ambayo niliona ni ya Otieno Kajwang' kwa Juang. Alafu serious ya mwisho ni ya Moi. Juu iliwekwa pale watu wanaangalia. Hii serious wanajusago wananiambia hii serious ni gani huyu serious ambayo na ule bibi ya Bida amekuja hapa amerudi bila kwenda kwa hii matanga serious ni gani hii? Nikamwambia muniambie nikuje matanga, mambo ya serious wachane na mimi nitakuja matanga, lakini mambo ya kuweka serious eti matanga serious hii hakuna kitu serious hapo. Nitakuja matanga hata kama mmezaa si. So mimi naambia vijana wa Kenya ya kwamba mimi kama bunge president, na kulingana na sheria ya wanabunge Kenya mzima na wale walianza bunge, bunge inakuanga party opposite. Ni kweli si kweli? Bunge ifai kukua upande ya kusikia mzuri. That's why mnakaa chini ya miti. Si eti wengine hapo wako na pesa wanaweza enda pale pronto wakuja hata milkshake, lakini juu ni revolutionary. That's why wanakaa juu ya ma. Ni kweli si kweli? Hey, revolutionary ifai kukunywa hata milkshake. Unafaa unaenda kwa desert. Ni kweli si kweli? So that's why mimi kama president wa bunge lazima ni join Raila Odinga, ni join Kalonzo Musyoka na tupigane na hao watu. Na tunapigana sisi kwa sababu tunachukia Ruto. But lazima huwezi con vijana. Eti kila siku mna promise nyumba, mna promise gas, mna promise nini, mna promise hizi vitu mna promise. Si kwanza mshughulike na vijana wa Kenya ambao wanaumia. Eti mkiambiwa mimi napigiwa simu eti yo utauliwa, utafanywa. Boss, iko mtu Kenya itakuwa mbaya kuliko Biwott. Nyinyi mlisikia historia ya Biwott. Iko mtu alikuwa mbaya kuliko Biwott. Na hata hao maskari wanatumwa leo wafanyie watu nini? Juzi Uhuru ametoka kuongozi. Saa hii ukienda industrial area, mapolisi wangapi wamejaa industrial area? Hata former OCPD wa Kayole alichukuliwa kama sari taa, sasa ako wapi? Kwa noma alifanya sijui 7 8 years ago. Ni ukweli ama ni uongo? Alichukuliwa kama sari taa, sasa ako industrial. Juzi nikienda industrial area, maskari wamekuja ni watetee. Maskari nauliza wewe ni nani? Nilikuwa nafanya kwa DCS sijui wapi? Wewe ni nani? Wanaelezea mimi kama mimi naambia ukweli.
Wamekuwa wabunge.
Bwana enda inda bwana.
Hao wamekuwa wabunge ya hii.
Ha?
Wabunge hii.
For real. Enda hata wale maskari wanatumika sasa, enda pale industrial area. Former OCPD amekaa zaidi ya 10 years nje after kuretire. Sasa yuko wapi? Kwa noma alifanya sijui wolini. Haya, ule jamaa alipiganga wale matwins hapa ukienda na Thika Road.
Katitu.
Ha? Ako wapi? Ako Inda. Wengine wale, ule jamaa alikuwa alipiga wale, huyu jamaa alimaliza uizi kabisa hapa Rashid. Ako wapi sasa hii? Sasa wewe unaongea nini bwana? Enda wakati nilienda nikienda kuona Waluke, mimi nikienda kuona Waluke.
Nikienda kuona Waluke Industrial Area, maaskari walikuja karibu 10 na kitu wakieleza shida yao. Mmoja alikuwa mwingine alikuwa DCI wa huko Embakasi, juu alipiga nani risasi kwa baa. Kesi wako pale wanaota jua pale. Wakaelezea mimi nilikuwa na secretary wangu ananichukulia note. Unajua lazima pia uonyeshe wewe uko serious. Uko serious. Wanaeleza mimi nakwambia kweli. So ule askari ambao anafikiria kwamba uko safe, unaweza fanya kitu leo na kesho juu nani anachukua nini? Serikali. Na unapata hiyo kitu inafanya nini? Inakuandama. Ni kweli si kweli? So mimi naambia hata maskari, nyinyi wenyewe mlidanganywa mnaongezwa salary. Na Bishop Cardinal William Ruto alidanganya nyinyi anaongeza salary. Mapolisi wamepata salary. That's why unapata maskari wengi hata wanajiua. Kwa sababu ile kazi unafanyishwa haupati nafasi hata kukaa na bibi yako. Na salary hakuna. Enda maskari jela. We kulinda wale watu wabaya dunia yote wako pale. Lakini salary hawana manyumba zao. Ha? That's why hao makaskari wanakuanga na hasira. Hey, wekeni hao maskari pia kwa maisha. Waishi kama watu. Ndio walinde wa Kenya. Huwezi chukua jeshi ambaye anaenda kupinga tu kupiga Wakenya wenzao hapa. Jeshi unapea pombe free. Hata ni vile unashindwa kupea pia wanawake free. Na wanajeshi pia ukipewa hiyo nafasi ya kwenda nje, wanalalanga na wanawake wengi sana bure. Kwa sababu wakikuja vita wanarep bibi yako ndio wakupi. Ni kweli ama ni uongo? Huyu maskari, unajua juzi nilikuwa naongea hii mambo ya bunge president, nikapata marafiki nje US, wapi Canada, wananieleza zingine usiku vile life ya huko iko nini. Nikauliza mwingine ni jeshi. Katikati ya jeshi US na polisi gani iko na salary? Akaniambia jeshi haina salary. Kitu iko na pesa US ni nini? Ni polisi. Na kuingia polisi ni ngumu kuliko jeshi. Nikasema oh, kwa nini Kenya pia? Kwa nini polisi zikuwe na salary kuliko jeshi? Kwa sababu huyu mtu anazunguka kila siku wapi? Kijiji. Huyu mtu anazunguka na watu wakijua huyu ni mlevi, huyu ni nini. Ule ni mtu amekaa tu kwa camp na nguo na kubeba M16. Anangojea. Anatolewa hapa anapelekwa Somali, badala apigane, yeye anatena ameingia kwa biashara ya makaa. Na polisi akitolewa order, aambiwe waizi wako hapa. Hataki kujua. Unajua polisi ndio mtu saa zingine hawezi ambia bibi yake anarudi. Kwanza hao wanavanga havangi uniform. Huwezi ambia bibi yako juu yule mwizi pia unapata amejipanga. Ama kuna hasira wewe uliua ndugu yake na amekushika sura. So mimi naambia William Ruto ya kwamba kabla ushughulikie majudges, shughulikia wale wanalinda nini? Wananchi. Then hao maskari watawacha mahasira. Na hii kuthreaten ma DCI na nini, wachana nayo. Na ma DCI pia fanya kazi yako ukijua kwamba huyu kijana unamwendea ni ndugu yako. Na sana sana Ruto alipromise ya kwamba mimi sitashughulika na wanasiasa. Sitashughulika na wanasiasa. Wakati walinishika mimi nilikuwa pastor lini? Washakutana na mimi na Biblia. Washanipata na Biblia. Ama wananipata tu na microphone namna hii. Wakachukua ule moshi pale, wakapeleka, wakatoa vijana wengine usiku waende wapige moshi usiku mpaka wanamwambia apige magoti chini. Eti aombe msamaha akichukuliwa video. Ingekuwa ni Gaucho. Ingekuwa ni Gaucho. Walai singeenda kotini na ule askari yako kwa duty hiyo siku angeniua hapo. Ni vile walipata jamaa ako na jina ya Omosh na sijui ako na roho gani ndani yake. Na ule askari ambaye alikubali kwa duty, leo unafanya hivyo kwa sababu ni politician amekupigia simu, wacha hao waingie wapige. Lakini unasahau ule politician kesho anatolewa nini? Anatolewa na kura, mwingine anafanya nini? Anaingia. Anaanza kukufuata. Mimi naambia wananchi, sisi tutakuja maandamano, mapolisi nyinyi mtulinde. Lakini msitulinde sana. Hapana. Na hatuwezi promise peace kwa sababu hatujui. Unajua baba ni generali. Ni vile mnakuanga ule ni commander in chief si ni not Ruto. Huyu jamaa Kibo akitoa maskari muende ni mahali. Muende area ya Dandora iko na shida. Ni Kome, si ndio? Iko na shida.
Wana promise hao watu wa Dandora amani bila kupiga tear gas. So sisi hatujui vile Raila Odinga atatoa oh. Sisi tukishafika kwa hiyo order tutaona environment kama inafaa tutembee tu tukiimba ama inafaa tufanye vitu, hiyo tuta decide kulingana na environment. Lakini mimi nimesema hao watu tukitoka watuzuie kuingia, tukipata tu hivi tukienda Capitol Hill hivi, tukipata hivi na Hilton tukiimba hii wimbo ambayo tutatengeneza wimbo hiyo siku tukiimba, tuwezi toa hiyo wimbo yetu sahi tu, tukienda hivi juu watuzuie kuvuka pale. Wakizuia sisi tutarudi town hapa watu kama 100 ama 200, na tuseme kila mtu ukifika hapo toa longi ukunie mali umesema. Wao nafikiri hii town kila mtu vile mkapa huyu akunie hapa, iko mtu atakaa hapa kesho? Mtakaa hapa? Ha? Maandamano si lazima upige mtu. Maandamano si lazima uharibu biashara ya mtu. Lakini we mtu mkubwa saa hii hata CNN natoa kama umeinama prrrr, umeinama. Wazungu hawatachukua hiyo kitu ni serious. Hawatachukua ni serious. Unataka?
Wacha niongee kidogo.
Oh, namaliza. Namaliza. Oh. Namaliza. So unajua watu wako kuwa hapa.
Ah, unajua ni askari.
Mimi ndio nimesanya hawa.
Umeongelea mambo ya askari na ni askari na ni wa.
Askari mimi sitaki kujua. Mimi wale kazi yangu alikuwa askari, alikufa. Na alikufa na ukimwi. So utaongeza tu microphone ndio hii.
Nadhania si leo utaongeza.
So mimi naambia Wakenya na nasema ya kwamba watu walisema Raila Odinga amefanya nini? Ameisha. Si watu walisema hivyo? Nyinyi mkiangalia Raila Odinga ameisha? Ha?
Hata ni kijana.
Nilisema hapa ya kwamba Raila